I will shortly be seeing His Majesty the King to offer my resignation as Prime Minister. To the country, I would like to say first and foremost, I am sorry. I have given this job my all.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Yes, sasa ikawa sema sumaku si sunaku sijui. Nikawa maana mawazo yako huko, ndugu yetu wamemchomoa hapo muhindi huyu.
Wamemchomoa hawa, wamejiuzuru.
Amejiuzuru, ndo sasa ndo kuchomolewa kwenyewe utajiuzuru. Utajiuzuru bila yote, unaamua tu kuwa anajiuzuru kwa ni kichaa huyo.
Sasa aliyemchomoa nani?
Ah, hicho kilichomfanya ajiuzuru. Mwandagasa, hebu niambie sasa huko mambo yameendaje ndaje huko?
Wapi, Kenya au huku niliko mimi?
Achana na Kenya, wewe si upo Uingereza wewe?
Aha. Oh, Isaya mwalimu, kama unavyozungumza ya kwamba wanasema hayawi hayawi, lakini hayakuwa tofauti na vile ambavyo wengi mlivyoaminishwa ya kwamba hayawi hayawi, sasa amekuwa. Kumbe wakati mwingine hayawi hayawi na hayawi kweli. Tunasema hayawi hayawi lakini hayakuwa. Msemo huu mwalimu wa neno la Mungu ni msemo ambao umetumika miaka hiyo na mpaka sasa unatumika. Tumeshuhudia viongozi wakubwa kabisa, wale ambao wakubwa wa dunia. Lakini mwalimu, mimi nikukumbushe jambo moja, na kama wanaotufuatilia tukiwa IBM CHANNEL, tumeenda ukuu wa Mwafrika, tuko MBM na maeneo mengine kwenye kundi ambapo wa kivita. Tulizungumza mapema kabisa mwaka jana, mwaka 2022, mwaka juzi na mwaka jana tukasisitiza sana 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 ya kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Watu, oh, bwana ni wewe mpoki muongo. Tukasema hivi, vita vina tabia ya kuondoka na nini? Na watu.
Na watu.
Ndio jinsi, yani ukishaanza vurugu fahamu ya kwamba vita vitaondoka na wewe tu. Yani wewe unayeanza vurugu wewe, vita vinaondoka na wewe.
Ndio.
Na tujui vitakupeleka wapi. Na ile kamati ya roho mbaya, ile kamati ya roho mbaya ile si ndio G7 wanajiita wao wenyewe. Mwakilembe, mimi nilikwambia Mwakilembe, mwanzo nilikwambia hivi, nitaka kuna listi ndefu, ni ipo hiyo makala hiyo ipo FB. Mtu anaitaka ipo FB hiyo makala nimeandika mwenyewe. Vita vina tabia ya kuondoka nini na watu, nimeandika mwenyewe.
Ndio.
Sasa hawa walianzisha vagi. Walianzisha vagi, na kwa bahati mbaya sana mwalimu analamu, kwa bahati mbaya sana walikuwa wameingia sehemu ambayo ni mbaya. Wameingia sehemu ambayo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022.
Ndio.
Hotuba ambayo alizungumza Vladimir Putin, rais wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya manyang'au. Na huyu na manyang'au wanang'oka wenyewe sasa hivi.
Tena.
Manyang'au makemba wanang'oka mmoja mmoja. Yaani wanang'oka mmoja mmoja. Sasa wanapiga simu sasa hivi utakuwa Sunak kampigia simu Macron. Oya, mimi ndio hivyo tena bwana, na wewe kubali tu. Yaani sasa hivi manyang'au wanapiga simu. Oya, mimi tayari huku, wewe vipi? Nasikilizia, wewe mwenyewe ng'oka tu. Umeone? Sasa hivi pia kule Marekani kimewaka, kwa Sunak kimeshawaka tayari. Ufaransa kimeshawaka. Mashariki ya Kati kwa kumeshawaka. Vita na tabia ya kuondoka na watu. Mwalimu, naomba rudi nyuma kidogo, Isaya Benson Mwakilembe. Mwanzoni kabisa Putin aliwaonya
Ndio.
hii kamati ambayo inaondoka, na wanaondoka tu hii kamati, na hakuna sababu kubwa iliyosababisha wao kung'olewa. Sababu kubwa iliyosababisha wao kung'olewa, cha kwanza kabisa ni kumwekea vikwazo Vladimir Putin.
Yes.
Kwa bahati mbaya sana, maskini ya Mungu, kwa bahati mbaya sana Mwakilembe, kwa bahati mbaya sana vile vikwazo walivyomwekea Putin vikawarudia wao wenyewe. Sababu kubwa ni kujihusisha kwenye ugomvi ambao hauwahusu. Mimi nilizungumza IBM CHANNEL, nimezungumza kwenye ukuu wa Mwafrika, nilisema sana ya kwamba Mwakilembe, ugomvi wako wewe na majirani zako usifanyaje mwalimu?
Usiwahamishie wapita njia.
Usihamishie wapita njia. Sasa unaingia kwenye ugomvi wewe ni wewe na jirani yako ndio mnagombana. Wapita njia wanahusika vipi hapo?
Wapita njia wakaingia kingi.
Mm.
Putin akawaambia nyie, akamwambia Faransa watabaki salama. Alimwambia Faransa watabaki salama.
Ndio.
Alimwambia wewe Bojo, nakufahamu wewe. Nakujua vizuri sana, hutabaki salama. Acheni mara moja, acha hivi nimalize mwenyewe. Wakabisha.
Mhm.
Wakabisha eti wakamwekea vikwazo Mwakilembe. Cha kwanza kabisa pigo kubwa kuliko yote walifikiwa ndio pigo kubwa. Sasa hivi tunavyozungumza, Russia is among of the very very performing country in terms of economy.
Mm.
The best, the country which performs better, 2724. Hivi tunavyozungumza, Russia is performing well, very well in terms of economy.
Mm. Mhm.
Kwa ukuaji wa kiuchumi, Urusi ndio uchumi unakuwa zaidi. Inflation imefika mpaka 2. Watu wanaenjoy wanajimwaya mwaya. Hivi ninavyozungumza na wewe.
Ndio.
Nenda kwa Sunak. Nenda kwa Sunak uone hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo mwalimu, kwa neno la Mungu, mbinu ya kwanza unasikia?
Nakupata vizuri sana.
Mbinu ya kwanza waitumia, kosa kubwa walifanya ni kumtoa Urusi kwenye mfumo wa kipesa duniani, SWIFT.
Aha.
SWIFT ndio mfumo ambao unawezesha watu dunia nzima kufanya biashara, ni SWIFT.
Ndio.
Sawa?
Mhm.
Wakiamini ya kwamba Urusi atarudi nyuma. Mfumo huu uliasisiwa na Wayahudi 973.
Aha.
Sio, umeelewa?
Sawa.
Mwisho wa siku Mjerumani akaambiwa kwamba pasua bomba la gesi. Pasua bomba la gesi. Bwana Marekani, tokula pasueni bomba la gesi. Wakapasua bomba la gesi. Wakati Ulaya nzima anategemea gesi kutoka wapi? Kutoka Urusi.
Mm.
Mafuta Urusi, nafaka Urusi. Na Mwakilembe nikwambia hivi, ni miaka 14 imepita.
Mm. Mhm.
Miaka 14 imepita tangu Vladimir Putin apige marufuku GMO.
Ndio.
Na kipindi kile Urusi ilikuwa ndio taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa ngano duniani, ngano duniani. Wakasema hapana, kinachomsaidia Urusi kuongoza kwa ngano ni GMO.
Mhm.
Ni GMO ndio unaomsaidia Urusi.
Mm. Eh.
Akapiga marufuku upuuzi na ushenzi wa GMO.
Mhm.
Tanzania ndio tunaifurahia, tunajilambalamba, tunajimwelamwela, ardhi zimekufa, ardhi hazina rutuba sababu ya GMO.
Mhm.
Hivi ninavyozungumza ni miaka 14 imepita tangu Urusi apige marufuku GMO. Hivi ninavyozungumza Urusi ndo anazidi, ndo bado anaongoza kwa uzalishaji wa ngano duniani.
Mm. Mm.
Na hamna cha GMO au cha mama yake GMO hapo.
Mhm.
Hakuna. Huyo ndo Vladimir Putin.
Ndio.
Sawa? Anawafundisha waelewi, anawafundisha waelewi.
Eh.
Trump Mwakilembe, Trump aliwaambia kwenye mkutano uliofanyika, ilikuwa ni Canada au ni Ireland, wa G7, aliwaambia hivi,
Mhm.
how can we come with a conference without Vladimir Putin?
Mm. Mm.
Tunawezaje kuwa na mkutano pasipo Putin?
Ndio.
Tunawezaje? Tunawezaje? Putin ni mdau mkubwa wa uchumi duniani, how comes unamuondoa?
Mhm.
Wanakenoa kenoa meno tu, utafikiri mbwa koko. Sasa mwalimu,
Eh. Ehe.
uchumi Ulaya nzima baada ya kuingia tena na Urusi, Urusi akapiga pini, akapiga pini gesi, akapiga pini mafuta, akapiga pini nafaka, akawaambia sasa mtakula kwa jasho.
Mm.
Uchumi ukapomoka. Uingereza mwalimu, mwaka jana wametangaza nini mwaka jana? Recession. Unajua kuna depression alafu kuna recession, kuporomoka kiuchumi.
Mhm.
India sasa hivi India anamzidi Uingereza kwa uchumi duniani.
Mhm.
Umaskini ukaongezeka Uingereza. Waliokuwa wana pato la saizi ya kati wakaporomoka chini, waliokuwa wako chini wakaporomoka chini zaidi, waliokuwa matajiri wakafilisika. Mambo mbalimbali yakawa yaendi Uingereza, mambo magumu mbaya mbovu, chakula hakuna, mambo ni magumu mbaya mbovu. Kwenda kutoa huruhusiwi ku withdraw dola nani paundi 10,000 kwa mfumo kwa wakati mmoja, huruhusiwi, huruhusiwi.
Mm. Mm.
Badala sasa Sunak, si Sumaku huyu mwenye asili ya India,
Eh.
badala ajikite Baadaye ajikite kwenye kuboresha uchumi wake, ajikite kwenye mambo ya uchumi zaidi. Ndio kwanza wako Ukraine,
Mhm.
ndio kwanza wako Ukraine,
Eh.
wamesahau nyumbani kwao, wako Ukraine mwalimu.
Aha.
Wenye akili zimehama, wanakimbia Ukraine, vikao kama wachawi, tupeleke tusipeleke, tupeleke, tupeleke tusipeleke, hatusipeleke tupeleke. Yaani vikao vingi, Sunak akajisahau kwamba ile nchi sio ya kwake, yeye pale ameajiriwa, anatakiwa aboreshe uchumi wa Uingereza ambao unakufa. Uingereza yuko busy na Israeli Gaza, yuko busy kufadhili mauaji ya Palestina Gaza.
Mm.
Unaambiwa mtu ambaye amemsaidia sana Israeli katika kuua raia ni Muingereza huyo huyo.
Mhm.
Sasa mwalimu, neno la Mungu, kuna vyama viwili Uingereza.
Ehe.
Chama cha kwanza kinafahamika kama Conservative.
Sawa.
Unajua maana ya Conservative mwalimu?
Hapana, nijuze
Haujui maana yake?
kwa faida ya wengi.
Maana ya Conservative,
Mm.
maana yake ni wahafidhina.
Okay.
Maana ya wahafidhina, unajua maana yake Mwakilembe?
Hapana.
Maana ya wahafidhina ni watu ambao hawaamini sana kwenye mabadiliko ya ghafla ghafla.
Mhm. Okay.
Ni watu ambao wanaamini kwenye mambo ya, yaani watu kama watu wa kale kale hivi, watu wa kale kale, yaani ambao wao wanaamini katika misingi ya zamani, misingi ya kale, hawaamini sana kwenye mabadiliko ya ghafla ghafla.
Mm. Mm.
They never change.
Mm.
Hawa ni wahafidhina.
Mm.
Mwalimu, unanielewa ninachomaanisha?
Eh, nakuelewa.
Asante sana. Sasa chama kingine Labour Party, vyama viwili hivi.
Mm.
Hivi ndio vyama vya kwanza kabisa kuanzishwa duniani.
Mhm.
Democrat, nani, Conservative na Labour Party ndio vyama vya kwanza kabisa kuanzishwa. The first country to undergo democratic revolution was England.
Mhm.
It was Great Britain.
Mm.
The first country to undergo democratic revolution. The rise of democracy it take place up Uingereza kwa mara ya kwanza.
Mhm.
Kwa nchi ya kwanza kuanzisha vyama vya kisiasa duniani ni Uingereza, miaka mingi sana.
Ndio.
Tumeelewa?
Ehe.
Sasa Labour Party ni chama ambacho wanaamini mabadiliko.
Ehe.
Mwalimu, unanielewa anachomaanisha?
Nakuelewa.
Wanasema do you copy?
Mm.
Sasa mwalimu, neno la Mungu,
Mhm.
Sunak
Eh.
amepigwa chini.
Ndio.
Kulikuwa Waingereza milioni 40 wamepiga kura
Mm. Mm.
siku ya Ijumaa.
Mhm.
Yaani ndani ya masaa 24 Sunak ameshapigwa chini.
Mhm.
Yaani masaa 24 hayajaisha. Ndio unataka uone wenzetu jinsi ambao walivyo wako, yani wako very democratic. So, mnafanya uchaguzi wiki nzima alafu mnakaa siku 3 ndio matokeo yanatangazwa.
Eh.
Within 15 nini hours tayari matokeo yashatangazwa, mshindi ameshapatikana, aliyekuwa waziri mkuu akajiuzuru hapo hapo, akaenda kumwaga mfalme wake. Yaani masaa 24 tayari mshindi ameshapatikana.
Mm.
Hiyo ni Uingereza. Isa Benson Mwakilembe.
Mhm.
Naomba nimalizie wasema kwamba ameingia kiongozi mpya.
Ehe.
Huyu kiongozi mpya ni Myahudi.
Sawa.
Yeye ni Myahudi.
Mm.
Mke wake ni Myahudi.
Mhm.
Si unanielewa eh?
Mhm.
Lakini sasa tusiende kwanza huko. Tusiende kwanza huko mwalimu.
Sawa.
Tusiende kwanza huko.
Mm.
Viongozi wote ambao
Mhm.
wamehusika kuchochea mauaji Mashariki ya Kati,
Mhm.
the stage must be left. They must leave the stage.
Mhm.
No matter how they wanajua kudance, kama wanavyosema Otieno kwamba no matter how a good actor you are, you must leave the stage.
Eh. Eh.
Umefika wakati Wale ni wauaji, wale ni mashetani wote ambao wamehusika na mauaji. Wamefumbia vita vya Kongo, wamefumbia macho vita vya Sudani, wanafadhili vita vya Mashariki ya Kati, Ukraine, Taiwani, ili mradi dunia isitawalike kwa maslahi yao wao wenyewe. Sasa imekula kwao, wanang'oka mmoja baada ya mwingine. Mwalimu wa neno la Mungu,
Naam.
mimi nikushukuru bwana,
Da. Sawa bwana, mimi nashukuru.
asante sana.
Haya, asante.